Ushike hivi Biblia yako kwa mamlaka kabisa na uonyeshe kwamba unaipenda. Basi isogeze kwenye kinywa chako, alafu ipige busu. Mwambie, Ee Mungu, ninakushukuru kwa wema na utukufu wako. Asante kwa siku hii ya leo. Hili ndilo neno lako limeingia kwenye kinywa changu, likae katika moyo wangu na akili yangu ilishike, na nilikumbuke wakati wa shida, na linibariki wakati wa baraka, na linikomboe wakati wa mauti. Ee Mungu, siku hii ya leo natazama na neno lako ambalo litakuwa ni nyota na nuru ya miguu yangu, kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 10 ambayo inasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo. Niangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama, mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Amen. Ee Bwana Yesu, nijihadhari nafsi yangu nisije nikafanya agano na wenyeji wa nchi hii, ile iondeayo isiwe mtego katikati yako na katikati yangu, bali kuanzia leo mimi James Inyasi Nyakia, mimi, taja majina yako matatu, nitabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashira yao. Sema, Ee Mungu, naomba unisimamie, naomba uniongoze, malaika wako waambatane na mimi, neno lako liwe ni nguzo katika maisha yangu, neno lako liwe ni risasi niingiapo katika vita, neno lako liwe ni baraka moyo wangu unapokuwa na uhitaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Weke mikono yako, sema, Bwana Yesu, asante kwa nuru ya leo, asante kwa mwangaza wa leo, asante kwa baraka za leo, asante kwa kuniinua leo, asante kwa kuniimarisha leo, asante kwa jambo jipya la leo, asante kwa siku mpya ya leo, asante kwa maisha mapya ninayoyaanza, asante kwa utukufu uliojaa ndani yangu, asante kwa familia yangu mpya ambayo inaenda kuinuliwa na maisha yangu mapya ambayo nayapokea leo, na utukufu wako mpya ambao unaambatana na mimi, na uponyaji wako mpya ambao unaingia ndani yangu, na baraka zako mpya ambazo zinaambatana na mimi. Ee Mungu, nimetawanya vidole vyangu juu ya anga, nikifunga kila mamlaka ya mkuu wa anga, nikiharibu kila ukuu wa mkuu wa anga, nikiteketeza kila madhabahu ya mkuu wa anga, nikisitisha kila mikataba ya mkuu wa anga, nikibomoa bomoa kila kazi za mkuu wa anga, nikiharibu haribu kila kusudio la mkuu wa anga. Kuanzia leo, ee Mungu, naiteka anga, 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 naimiliki anga, naimiliki anga, naitawala anga, naitawala anga, naitawala anga, naitawala anga, naitawala anga, naitawala anga, nainenea anga inishushie baraka, nainenea anga inishushie baraka, naifungua anga iachilie neema, naifungua anga iachilie neema, naifungua anga Mahala vidole vyangu vilipoelekea ndipo palipo na ardhi, na ardhi hii ndiyo inayonipa chakula, na anga la juu ndilo linalotoa mvua. Kwa kuwa nimetawala anga, sasa naimiliki ardhi. Kuanzia leo ni siku ya pekee katika maisha yangu ya kumiliki ardhi. Kuanzia leo ni siku ya pekee katika maisha yangu ya kumiliki ardhi. Kuanzia leo ni siku ya pekee ya uzao wangu kumiliki ardhi. Kuanzia leo ni siku ya pekee kuiambia ardhi, toa maji, ikatoa maji; toa chakula, ikatoa chakula; toa baraka, ikatoa baraka; jenga nyumba, itajenga nyumba; lete kazi, italeta kazi; lete fedha, italeta fedha; ondoa mauti, itaachilia mauti. Kila shimo la kuzimu lililoandaliwa kwa ajili ya kaburi langu, kila shimo la kuzimu lililochimbwa kwa ajili ya kaburi langu, kuanzia sasa na kutikisa wewe ardhi, na kukanyaga wewe ardhi, na kukanyaga wewe ardhi, na kukanyaga wewe ardhi, na kukemea wewe ardhi, na kukemea wewe ardhi, na kukemea wewe ardhi, na kutiisha wewe ardhi, na kutiisha wewe ardhi, na kuamuru wewe ardhi, na kuamuru wewe ardhi, na kuamuru wewe ardhi. Roho ya umauti naisitisha, roho ya umauti naisitisha, roho ya umauti naisitisha, roho ya kuzaa mapooza naisitisha, roho ya kuzaa mapooza naisitisha, roho ya kuzaa mapooza naisitisha, roho ya kukataliwa iliyopandwa kwenye makaburi juu ya ardhi naisitisha, roho ya kukataliwa iliyopandwa kwenye ardhi naisitisha, roho ya kuishia njiani iliyopandwa njia panda, iliyopandwa kwenye milima, iliyopandwa makaburini, iliyopandwa chini ya miti, juu ya ardhi, kuanzia leo naikemea, naikemea, naiamuru kuanzia leo usifanye kazi. Kuanzia leo hautafanya kazi. Kuanzia leo hiyo mamlaka haitafanya kazi. Kuanzia leo agano lolote lililotengenezwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya mama yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya maono yangu, kwa ajili ya ndoto yangu, kwa ajili ya afya yangu, imewekwa juu ya makaburi kwenye ardhi, imewekwa kwenye mapango kwenye ardhi, imewekwa chini ya bahari, juu ya ardhi. Naitisha, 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 naitisha. Haitafanya kazi, haitafanya kazi kwa jina la Yesu, haitafanya kazi. Magonjwa yoyote yaliyonenwa kwa ajili yangu yakawekwa juu ya ardhi, na wakatengeneza, wakaandaa kaburi kwa ajili yangu, kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya mtoto wangu, kwa ajili ya mjomba wangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu. Nasema na Bwana, Bwana wa majeshi, nasema na Simba Usitoke ndani yangu. Huu si wakati wa kutoka, ni wakati wa kukaa na mimi. E nafsi yangu unihurumie, e nafsi yangu nitendee jambo jipya, e nafsi yangu niinue juu, e nafsi yangu nipeleke katika viwango vingine, e nafsi yangu nivalishe sura mpya, toa iliyokuwepo isiyokuwa na kibali, yenye magonjwa, yenye kataliwa, yenye kushindwa, yenye kata tamaa, yenye kung'ong'wa, yenye kuchekwa, yenye kudharauliwa, yenye kutukana. E nafsi yangu, pokea nafsi mpya yenye kufurahi, yenye kucheka, yenye kukubaliwa, yenye kutenda, yenye faraja, yenye kuinuliwa, yenye kupokea, yenye kwenda juu, yenye kuthubutu, yenye mawazo mapya, yenye kutenda upya, yenye kushinda upya, yenye watu wa neema, yenye watu wanaoshinda, yenye watu wanaonipeleka juu, yenye watu wenye kibali, nami nakuwa mwenye kibali. E mwili wangu, e mwili wangu, na kuamua kuanzia leo, kilichokuwa ndani yangu nimezaliwa upya, kitoke, kiachilie, kinivue, kiende makaburini, kiende baharini. Roho ya umauti initoke, roho ya kuparalaizi initoke, roho ya umaskini initoke, roho ya kushindwa initoke, roho ya migogoro initoke, roho ya watoto walioshindikana initoke, roho ya watoto kushindwa initoke, roho ya utegemezi initoke, roho ya kuwa mpangaji initoke. E nafsi yangu, e mwili wangu, e roho yangu, e moyo wangu, leo ninakushukuru, umeamua kuwa mpya, nami nimekuwa mpya. Kaa ndani yangu, e Yesu, nami nikae ndani yako. Asante kwa kunifanya mpya. Amen. Tena kuangalia kitu ambacho kinaitwa ubunifu. Haleluya. Siku hii ya leo ni siku ambayo mimi nazaliwa upya, na ndani ya huduma hii watu wanapewa maisha mapya, wanapewa afya mpya, wanapewa mawazo mpya, watatafakari upya, wataona maisha katika nafasi nyingine, utaona mambo yako katika nuru nyingine, na utaona fursa tena zikija zikiwa ni nyingine. Kuanzia leo wewe ni mtu mwingine, hautakuwa kama ulivyokuja, hautakaa kama ulivyokuja, hautaendelea kuwa kama walivyokuona. Hata ambao walikuwa hawataki kukuona, kwa sababu unapenda kung'ara, watalazimika kukuona. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza katika maisha, Roho wa Mungu anapokuja ndani yako, unaachilia tabasamu kwenye sura yako, unaambia maumivu ondoka, magonjwa ondoka, migogoro ondoka, ya kushindwa ondoka. Pokea tabasamu la neema, pokea tabasamu la kuzaliwa upya, pokea tabasamu la ushindi, pokea tabasamu yenye mvuto, pokea tabasamu la kibali, pokea tabasamu la pesa, pokea tabasamu la kuitwa, pokea tabasamu la kukubalika, pokea tabasamu la kupewa, pokea tabasamu la kuanzisha, pokea tabasamu la kujenga, pokea tabasamu la kumiliki, pokea tabasamu la kuongoza mbele. Utaongoza na wao watafuata kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie nitazame na mgongo, kama kuna nguo imechanika, mwezi ujao mimi ni mwingine. Mwambie tazama na kiatu, kama kimepinda sori, mwezi ujao mimi nina kingine. Mwambie tazama familia yangu, kama walivyochoka, mwezi ujao watakuwa ni wengine. Mwambie tazama ukoo wangu, kama walivyochoka, mwaka ujao watakuwa ni wengine. Wewe ni mwingine.
Nashika mkono wenye fedha. Haleluya. Haleluya. Yes. Stand again. Yes. Haleluya. Haleluya. Ulimi wako umechukua kama dakika 10 kukiri mambo mbalimbali, na neno la Mungu linasema uzima uko katika ulimi wako, umauti pia unatolewa na ulimi wako. Kwa kuwa umekiri maisha mapya kwa ulimi wako, kuanzia leo wewe ni mtu mpya, wewe una maisha mapya, wewe una mali mpya, wewe una watu wapya. Unaenda level nyingine, unaenda viwango vingine. Haleluya. Sasa Roho wa Mungu anataka kusema jambo na wewe ukiwa umeketi kwenye kiti chako ambacho kwanza kiwekee mikono, tukwambie wewe kiti uliyekuwa umelaaniwa na magonjwa yote niliyokuja nayo na laana zote nilizokuja nazo na huzuni zote nilizokuja nazo na kushindwa niliyokuja nayo, kuanzia sasa yote yaliyokuwa mabaya niliyoingia nayo ndani ya huduma hii, niliyoingia nayo juu ya madhabahu, niliyotoka nayo ndani ya nyumba yangu, toka katika kiti hiki, toka katika kiti hiki, toka katika kiti hiki. Nimekutakasa mara tatu kwa Utatu Mtakatifu, nitabarikiwa mara tatu kuanzia leo mpaka milele wangu. Amen. Ni ile hali ya kufanya kitu ambacho thamani yake inaongezeka na inakwenda kukitofautisha kile kitu na vitu vingine vilivyopo. Kwa leo, kwa nini imekuwa ni ibada yetu ya furaha sana? Kwa nini umeanza kwa furaha sana? Kwa sababu Roho wa Mungu ameshashusha roho ya ubunifu iko ndani mwako. Ndio maana kuanzia leo unakuwa mtu mpya, unaenda kufanya vitu vipya, unaenda kukutana na watu wapya, unaenda kuwa na maisha mapya, familia yako inakuwa mpya, akili zako unawaza mpya, yanaingia mawazo mapya, utatembea kwa upya, hautajikwaa. Haleluya, haleluya. Ubunifu ni kuanzisha kitu au jambo ambalo lina tofauti na hili lililopo. Unaanzisha kitu ambacho kinakuwa na utofauti na kile ulichokuwa unakifanya ambacho kinafanana na kile, lakini utofauti huu lazima ulete thamani, lazima ulete thamani ambayo thamani hii sasa inakwenda kukufanya wewe kile kitu cha awali ulichokuwa nacho thamani yake itakuwa chini. Hiki kitu ulicho nacho thamani yake itakuwa chini. Kwa leo maelfu mliokaa mahali hapa mnapokea vitu vipya ambavyo vinakwenda kuwa na thamani mpya na kufanya maisha yako yawe mapya. Haleluya. Ubunifu ni nini? Ni uwezo wa kutafakari vizuri. Ili utafakari vizuri, lazima usiwe na mawazo mawazo, lazima usiwe katika makwazo makwazo, lazima usiwe mtu wa kulialia, lazima usiwe mtu ambaye ni maskini. Ndio maana ulipoingia mahali hapa, Roho mwenye utajiri akaondoa roho ya umaskini. Sasa hivi wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Ubunifu, kubuni kitu si kufikiri kirahisi rahisi. Unafikiri kitu, unaingia ndani sana, unachokonoa vitu ambavyo havionekani katika hali ya kawaida. Unaingiliwa na Roho Mtakatifu ndani yako, anakupa zile siri ambazo wengine hawazioni, na hizo siri ndizo ambazo ulipokaa kwenye hiki kiti, Roho wa Mungu anazidi kuzitoa kwenye ardhi, anaziingiza kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ubunifu ni kuona changamoto zilizopo. Namshukuru Bwana Yesu ameniletea leo mtu ambaye ana changamoto, lakini changamoto zako leo zimekufikisha mahala ambapo umekutana na Roho Mtakatifu aliyejiandaa kupokea wenye changamoto, aliyejiandaa kupokea waliolia, aliyejiandaa kupokea waliotengwa, aliyejiandaa kupokea walioachwa, aliyejiandaa kupokea waliotarajia kufa, aliyejiandaa kupokea maskini, anawafanya wainuliwe kwa jina la Yesu. Changamoto yako ndicho chakula cha madhabahu hii.
Utaacha hapa changamoto yote, ondoka na baraka. Pokea neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Ulikusaidia wewe kuweza kubaini madhaifu yaliyopo. Kubuni maana yake ni kubaini madhaifu yaliyopo. Na kushukuru ulipokuja ukiwa katika mawazo. Na kushukuru ulipokuja hapa ukiwa tayari uwezo wako wa kuona neema umeisha. Nashukuru ulipokuja ukiwa umejaa machozi. Nashukuru ulipokuja watu wote wakiwa wanakuona wewe ni wa hivi hivi na maisha yako yatakuwa ni wa hivi. Udhaifu wote uliokuja nao, hapo ndipo Roho Mtakatifu anapoanza kutengeneza ubunifu ndani yako. Kuanzia sasa anapoongea na wewe, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, anabuni vitu, anabuni vitu, anatengeneza vitu, anaanzisha vitu. Pokea hiyo neema. Ubunifu ni ile hali ya kuongozwa na maarifa mapya, akili mpya, uwezo mpya, ukuu wa Mungu mpya wa kuona vitu ambavyo havijafanywa na watu wengine, na wewe unakuwa wa kwanza kukifanya, wengine wanaiga kutoka kwako. Hiyo ndio neema unayopokea leo. Unaenda kufanya vitu vipya kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nimekuja hapa bila kitu, naenda kuanzisha vitu vipya kuanzia leo. Ndani ya maisha yangu unaweka vitu vipya, ndani ya afya yangu unaweka afya mpya, ndani ya mwili wangu unaweka afya mpya, kwenye miguu yangu unaweka uzima mpya, kwenye macho yangu unaweka uzima mpya, kwenye ndoa yangu unaweka amani mpya, kwenye biashara yangu unaweka mafanikio mapya, kwenye kazi yangu unanipa cheo kipya. Pokea hivyo. Haleluya, haleluya. Ubunifu ni kufanya kila ambacho ni tofauti na kile ambacho wengine walishawahi kukifanya kikafanikiwa. Maana yake ni nini? Leo tarehe 7 ni siku ambayo juu ya kitanda chako, baada ya kufunga mlango wa nyumba yako na wa chumbani kwako, sauti zisizojulikana wapi zinakotokea, watu watakuwa wanaongea, hujui nani anasema. Utapewa maelekezo ambayo utamsikia anayekuelekeza.
I receive in the mighty name of Jesus.
Utaambiwa nenda sehemu fulani, lakini aliyekwambia ukiinuka kitandani utakuta chumbani kwako hayupo.
Yes, I receive more power.
Leo ni siku ambayo Roho Mungu ataanza kusema na wewe utakapoingia nyumbani mwako.
I receive.
Wale mliokuwa mnaota leo ndoto mbaya, leo utasema na Mungu live.
Jesus, I receive more power.
Wewe leo utaona malaika ambao wale mliokuwa mnaona majitu yanawatisha, leo utamuona mwana wa Mungu aliye hai akishuka kutoka mawinguni. Atakwambia mimi sikufa, kwa bado ninaishi, nimekaa mkono wa kuume kwa Baba, ninaangalia mateso yako yaliyokuwa yanaendelea hapa duniani, nimeshindwa kuyavumilia, nimeshuka kuja kuushika mkono wako. Pokea neema uishi. Leo ni siku ambayo Mungu anakwenda kusema na wewe. Leo kitanda chako kitakuwa cha machozi, kitakuwa ni cha kusikia sauti ya Mungu.
Jesus.
Leo kitanda chako kitakuwa mahala pa vita, patakuwa ni mahala ambapo umefungulia sauti, umefungulia redio, umeshika mitamende.
Ni kufanya kitu ambacho kinapendwa sana kuliko vile vingine vyote vilivyopo. Tikisie jirani yako kichwa, mwambie jirani yako, tikisa kichwa, mwambie kuanzia leo mimi unayeniona naenda kufanya kitu kinachopendwa na watu, na ndicho kitanifanya na mimi nipendwe na watu, kwa sababu wakipenda kile nilichokifanya mimi, lazima wampende aliyokifanya. Unapata tiketi ya kupendwa leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Ubunifu ni kubadilisha muonekano wa kitu huku ukidumisha ubora ule ule. Kwa mfano, Pepsi ya Coca-Cola, kama cha Coca-Cola na kinywaji cha Pepsi, amen. Wanabadilisha muonekano wa chupa, lakini kilichomo ndani ya chupa ni kile kile. Wanabadilisha ujazo, lakini kilichomo katika kile kilichojazwa ni kile kile. Wanabadilisha rangi ya juu, lakini rangi ya kilichomo ndani ni ile ile. Na zaidi wanabadilisha kizibo, lakini utamu unaendelea kuwa ni ule ule. Lakini kuna wakati wanafanya utamu unatofautiana. Hapa unakuwa kama una tangawizi, hapa unakuwa kama una limao, hapa unakuwa kama una chungwa, hapa unakuwa kama una nanasi, hapa unakuwa kama una pilipili kidogo, hapa unakuwa kama una pilipili kifuu. Ndivyo jinsi ambavyo kuanzia leo maisha yako hayatakuwa vile vile. Kila siku yatakuwa ni maisha yenye ladha mpya kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Haleluya, haleluya. Chanzo cha ubunifu ni kutafakari sana. Chanzo cha ubunifu ni kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye haukurupuki kufanya vitu. Chanzo cha ubunifu ni kufanya tathmini ya jambo au kitu kabla ya kukifanya. Unafanya tathmini kwanza, unaangalia mabaya, unaangalia mazuri, unaangalia faida, unaangalia hasara, unaangalia watu ulionao watakipokeaje. Ndio maana nimewaambia kwamba ndani ya hii huduma na yani Roho wa Mungu anakwenda kutengeneza mabilionea kwa sababu mnapata maarifa ya kibilionea. Haleluya. Kwa hiyo fanya tathmini, unakuwa ni mtu ambaye kila wakati akili yako inasagasaga, inakuwa inanyongorota, yaani unakuwa unamata jambo, haufanyi maamuzi ya haraka. Kwanza unasuguana nalo, unatembea nalo, unalala nalo, unaamka nalo, unakimbia nalo. Yes. Alafu baadaye unaona nuru inaingia ndani, inakwambia hapa yes, hapa no, hapa Ndio maana toka umeingia ndani ya Kristo aliye mahali hapa, hautafanya mamiradi ya ovyo ovyo na kufilisika kwa jina la Yesu.
I receive.
Faida na hasara kabla ya kufanya jambo. Namba 5, unaangalia kuwepo kwa changamoto zilizokosa utatuzi. Kwa mfano, saa 7 inakaribia kufika, watu watahitaji kula, hamna aliyepika chakula pale. Kumbe kama ungeweza kulisha watu 50 wakala chakula cha shilingi 3,000, tayari ungekuwa na 150,000. Katika 150,000, kama ungekuwa umetumia 50,000 ungebaki na laki.
Laki mara wiki mara nne kwa wiki, kwa mwezi tayari una 400,000. Chanzo cha ubunifu ni kuangalia mwenendo wa jambo au kitu linaendaje kwanza kabla ya kulifanya. Lakini namba 7, angalia, je, hiki kitu kikiwa kibaya kibadilishe, kikiwa kizuri ongeza ubora, kikipendwa sana dumisha ubora, kikienda taratibu badili muonekano wake, kikiwa na madhara kiondoe kabisa, heri upate hasara kuliko kupoteza ubora na sifa zako. Lazima uangalie kwamba lazima kuwepo na ushindani, lakini lazima uangalie mabadiliko ya soko lakoje, market change. Lazima uangalie mabadiliko ya hali ya hewa. Haiwezekani mwezi wa 4 ukagandisha mabarafu. Nadhani unaweza ukawashika wachawi mpaka mmeo naye ukamshika mchawi. Haiwezekani ukaenda Kilimanjaro ukaanza kutengeneza mabarafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi nipo hapa, ukaja ukaanzisha kanisa kwenye kiwanja hicho hapa. Maana yake ni kwamba kuna vitu vingine unaweza ukavifanya unajitengenezea uadui wewe mwenyewe. Usifanye kitu anachofanya aliye karibu na wewe. Acha hicho kwa kuwepo kwa watu wanaofanya kazi kila kitu. Lakini ukiangalia nini maana yake? Ukienda katika kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35, neno la Mungu linasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa kabila, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu. Sema, na kuvumbua kazi za werevu. Kuna kazi unaweza ukaifanya haina uwerevu ndani yake, yaani umeifanya kwa sababu umefanya, umefanya kwa sababu fulani alifanya akafanikiwa. Kuanzia leo utafanya vitu ambavyo vina manufaa katika maisha yako, na Mungu anakwenda kukuinua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaniona leo jinsi nilivyo? Mnaniona eh? Toka nizaliwe leo ndo mara yangu ya kwanza naongea na maiki hapa. Sasa hivi ningekuwa niko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Ukiona kuna changamoto mbele yako, ujue kuna faida pia zipo mbele yako. Mara nyingi ili uweze kupata zile faida ambazo zinazuiliwa na changamoto, lazima uwe na muda wa kuvumilia. Ndani ya miaka 7 na ndani ya miaka 2 na kitu nikiwa hapa, ndo kwa mara ya kwanza leo ninahubiri madhabahu nikiwa na mic ambayo nimeivaa.
Oh, yes.
Maana yake nimevumilia kutumia kile kibaya kimenifikisha sehemu ya kupata kilicho kizuri.
Point, man of God. Point, anointing point.
Kwa nini kuna watu hawapokei? Kwa mfano leo, jana niliwaambia watu njoo asubuhi nitakuona. Wakati niko ndani, Mungu akaniambia kila Atakayekugusa ukiwa huko ndani utamuondolea neema kwa muda wa miaka 7, kwa sababu huku uliko sasa hivi unapokea, unapokea, hutakiwi kutoa. Maana yake kama kuna mtu aliambiwa utamuona asubuhi nabii, na amekuja hajamuona nabii asubuhi, mtoto unaelewa vizuri, na atapiga marufuku akanyagi. Kuna mtu anahangaika afanyiwe operation leo, ana mwezi wa pili, lakini Roho wa Mungu bado hajatoa kibali. Ila kuna mtu jana hapa hapa kafanyiwa na operation pale pale na kapona pale pale. Unanielewa ninachokwambia? Maana yake ni unapokutana na changamoto, ukizidi kupigana na zile changamoto, kadiri siku zinapokwenda ndivyo unapokuwa unakaribia kufikia baraka. Lakini cha ajabu, kadiri unavyopigana na zile changamoto, unapozidi kwenda mbele kukaribia zile baraka, ndipo mwili wako unazidi kunyong'onyea, afya yako inazidi kuwa dhaifu, moyo wako unazidi kuumia, na maneno unayosikia yanazidi kukufanya ulewelewe, na fursa nyingine za kuambia ukienda hivi, yule mbona siku mbili zinazidi kufungua milango. Hapa ulikuwa umeshakaribia kwamba baraka zile pale, ile unakaribia hapa kwenye baraka, ndani aliki tu tikiti na chochote, kazini hakueleweki, mfukoni hauna kitu. Hapo ndipo anapokuja mtume anakwambia, acha twende. Ukifika pale unakuta mambo yote ni rahisi sana. Yaani ile tu unafika, kama ni mtumishi wa Mungu unaweza kufika siku hiyo kila kitu kikafanyika. Afu unaweza kutoka hapo kweli mpaka mwili nao ukakwambia, niko sawa. Kumbe umeahirisha tatizo. Maana kitabu cha Luka unaona Yesu anafatwa, anaambiwa rafiki yako kipenzi nani? Sema wote kwa sauti. Hayupo tena. Leo siku ya ngapi? Siku ya kwanza. Siku ya pili hapo. Sasa fikiria ndio wewe sasa. Umeambiwa huu ugonjwa Nabii Nyakia ambaye unasali kwake na ni baba yako, mwambie aje hapa hapa, jamani, huyu mtoto anainuka. Alafu kwanza hora. Siku ya pili hora, ukiangalia kanisani unapeleka fungu la 10, alafu uko naye karibu sana. Siku ya tatu hora. Unajua unaweza ukaamua ukafanyaje, ukabeba. Unajua huwa kuna watu wanasema Mungu ni yule yule, hajawahi kubadilika, hata huko anapokwenda yupo. Alafu unajiimbia na ule wimbo, nikienda na Mwanza, Shangaa.
Kila niendako nakuta.
Kumbe nyuma ya ule wimbo kuna sauti ndiyo inayokwambia tenda hivi. Ndio maana watu wengi huwa wanaishia mahala ambapo lile jambo akiliacha mwingine akienda, baada ya muda mfupi anasikia yule mpya kafanyaje, kafanikiwa. Ya leo kuna neema mpya inaingia ndani mwako kwa jina la Yesu.
Yes. I receive.
Nasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nchi. Wakati wa kuumba dunia, angalia changamoto ambazo Mungu alikutana nazo. Namba moja, kilichokuwepo hakikuleta, hakikueleweka. Namba mbili, hakikuleta furaha, hakuona raha, hakikuwa na upendo, wala hakumpa Mungu mwenyewe binafsi amani. Kwa sababu badala yake vilisababisha ukiwa, kukawa na utupu na kukawa na nini? Na giza. Nini? Sio kila unapolianza lenye neema litaanza kukupatia furaha, na sio kila sehemu palipo na baraka zako siku ukifika utakutana na baraka, na sio kila kilicho sahihi na haki kwenye maisha yako utakipata wakati utakapokuwa unakihitaji. Kuna kingine kitachelewa, kuna uwezekano kikapatikana muda ambao wewe tayari umekata tamaa. Mungu alichokifanya kwanza, hakuwa mtu wa kulalamika, hakwenda kuanza kusambaza taarifa kwamba wewe Bwana jenga, nimeomba, nimeona giza, nimeona utupu, alafu hamna chochote kilichotokea. Namba mbili, hakukata tamaa. Namba nne, hakuacha kufanya kile alichokuwa anakusudia kukiona kinatokea. Lakini namba tatu, hakuhuzunika. Namba sita, hakulaumu kwa nini haikuwa kama alivyokuwa anataka. Namba saba, alichukua hatua mpya ya kufanya ubunifu wa kumuita mtu anayeitwa nani? Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie jambo, hata kama mtakuwa na ubaba, lakini usinifananishe mimi na mzee Mwakasege. Ataendelea kubaki kuwa baba yangu wa kiroho. Mimi nimeanza huduma, Mwakasege anatumia maiki kama hii, mimi pesa ya kuinunua sina. Sasa nisitake kila anachokipata leo mzee Mwakasege na mimi nikipate. Nisisikie kesho redio fulani inasema Mwakasege atakuwa na kongamano kubwa Diamond Jubilee, na mimi nikaanza maombi, Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa mfalme, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia. Haini sawa na maombi ya kuambia mlima Kilimanjaro, toka Kilimanjaro hamia Mwanza. Kuna mtu umekuja umemkuta hapa, haujui ana muda gani ndio mpaka afya yake imekuwa vile ilivyo leo. Mpaka umeona jengo hili limejengwa limefikia hivi, maana yake kuna watu wamekuja, wamekombolewa, wamekaa, wameshirikiana na baba yao wa kiroho, wametengeneza huduma. Lakini inawezekana siku ya kwanza anaingia, atoliweka hivi mkono, pepo siku hiyo alikuwepo na alikuja, alikuwa Mwenye kidonda kinakohoa, mwenye tumbo haujui ndani kuna nini, kwa sababu hauoni. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Ukishindwa wewe, shirikiana na aliye na nguvu kuliko wewe.
Amina.
Kama umeshindwa huko ulikotoka, hapo umekuja katika ufalme mwingine wa Mungu aliye na viwango vingine, anayefanya kivingine, lakini yeye atabaki kuwa Mungu yule yule, ila anatenda tofauti. Ushindi wa mbunifu unatokana na kanuni zifuatazo. Namba moja, anaambatana na aliye na maarifa zaidi yake. Namba mbili, anaambatana na aliye na nguvu kuliko yeye. Namba tatu, anaambatana anayeweza kufanya jambo kubwa zaidi ya yale anayoyafanya yeye. Lakini namba nne, anaambatana na mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vya tofauti. Ukitaka kushinda, anza kuambatana na mtu ambaye anafanya vitu vya tofauti na vile ulivyokuwa umevizoea, na wewe utaanza kufanya vya tofauti na utapokea kitofauti na utaishi kitofauti. Kwa sababu gani? Mahala ulipo kuna vitu ambavyo ni vitu vya tofauti, na wewe utakuwa wa tofauti, na maisha yako yatakuwa ya tofauti, na muonekano wako utakuwa wa tofauti, na baraka zako zitakuja tofauti, na utaonana na watu tofauti, na afya yako itakuwa tofauti, na maisha yako yatakuwa tofauti. Haleluya. Lakini pia anaambatana na mtu aliye na malengo makubwa. Leo hapa tunakwambia kwamba tunakwenda kujenga nyumba ya Mungu ambayo inabeba watu 150,000 kwa ibada moja. Kuna anayeamini na kuna asiyeamini. Lakini unapoambatana ndio utakuja kuona lile linalokwenda kutokea. Usipoambatana, siku ukija tumeshamaliza, tutakupokea kama mgeni wa kawaida. Roho wa Mungu alishajionyesha hapa kwenye huduma yetu sisi, ameshatuandalia eneo maalum ambalo watu watakuwa wamejenga nyumba zao za kisasa, na barabara za lami zitakuwa zinakatisha mle ndani. Yaani kutakuwa ni kijiji ambacho ni cha kitofauti, na serikali itaamua kuita lile eneo jiji ndani ya jiji. Ndio maana mpaka hivi leo lile eneo litaitwa city in the city, jiji ndani ya jiji. Ili uweze kufika mahali hapo, lazima uambatane mapema. Unaambatana mtu aliye na mtazamo mpya. Hebu shika kichwa chako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo mpya na nipe neema ya kuambatana na watu walio na mtazamo mpya kwa jina la Yesu. Amen. Ukiambatana na mtu ambaye hana mtazamo mpya, kila mnapokutana atakukumbusha yale yaliyopita na atakusimulia yale yaliyopo, kwa sababu hana jipya lile linalo kuja. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ambatana na mtu anayeona mbali zaidi ya unavyoona wewe. Ukiambatana na mtu anayeona mbali zaidi ya unavyoona wewe, utalazimika na wewe ule utando wako uliopo kwenye macho, ulio kwenye nafsi, ulioumiza moyo, utafunguka na wewe utaona kule anakoona yeye. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nini misingi ya mtu ambaye ni mbunifu? Napenda sana hii sehemu, napenda sana eneo hili. Misingi ya mtu ambaye ni mbunifu. Namba moja, anawaza mambo mapya kila siku, hawazi yaliyomuumiza wala hawazi kule alikotoka. Sema amen. Mtu ambaye ni mbunifu hawazi yale Yanafanyika. Hautafakari kuumizwa na yale uliyoyafanya ukashindwa. Hapotezi muda kuhuzunika pale aliposhindwa. Hapotezi muda kuhuzunika juu ya lile jambo aliloshindwa. Hapotezi muda. Roho wa Mungu akae ndani yangu, nisipoteze muda kuhuzunika kwa yaliyoniumiza pale niliposhindwa, nilipotendewa mabaya, nilipodhulumiwa. Kuanzia leo nione mambo mapya. Alafu mtu huyu anatafakari mbali zaidi kuliko pale alipo leo. Usikuone hivi ulivyo leo, tafakari kuona unaenda mbali zaidi. Usitafakari hizi nguo ulizovaa, tafakari kuona nguo mpya zinakuja. Usitafakari kujiona kwamba wewe ni mpangaji, tafakari kuona unamiliki nyumba yako. Usitafakari kuona kwamba watoto wangu hawatanisaidia kwa sababu hawajasoma. Tafakari kuona Mungu anawapa miujiza ya kuwa wafanyabiashara wakubwa. Haleluya! Pokea neema ya kutafakari upya kwa jina la Yesu. Namba 6, anaona yale ambayo wengine hawayaoni. Namba 7, anafanya maamuzi baada ya kutafakari. Namba 8, anapenda kuona jambo jipya linatokea, sio kung'ang'ana na jambo lililopita. Namba 9, yuko tayari kubadili mtazamo pale anapoona mtazamo alionao hauna faida kwenye maisha yake. Namba 10, yuko tayari kubadilisha fikra kama anaona fikra alizonazo ndizo zinazomfanya anaendelea kuishi katika maisha alionayo. Namba 11, hashinikizwi bali anaamua kufanya yeye mwenyewe. Pita. Kuanzia leo kuwa na roho ya kufanya wewe mwenyewe pasipo kushinikizwa. Haleluya. Angalia, Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji. Amen. Baada ya kusema hivyo, angalia, Mungu akasema vitu anavyotaka vitokee. Kuanzia leo katika maisha yako, kuwa ni mtu ambaye unataka uone nini kinakwenda kutokea.
I receive.
Hiyo ndio kanuni ya kwanza ya Mungu. Haishii kuomba. Kuna watu wanaomba kuanzia usiku, Baba, kwa jina Yesu, naomba Mungu ufungue maisha yako, naomba Mungu ufungue maisha yako, uniondolee umaskini, akuondolee umaskini, akupeleke wapi? Kaburini. Sema Mungu, kuanzia leo, anaomba sasa, Mungu, kuanzia leo nataka unipe nyumba ya vyumba 6 ya kuishi. Nataka unipe mabanda ya nje ya kujenga vyumba 8. Nataka unipe mabanda ambayo manne ya kubeba, kila banda libebe kuku 800 800 ili nifanye kazi ya ufugaji. Nataka mtoto wangu jambo leo ambaye anavuta bangi asivute bangi, bali awe anakwenda kanisani anakunywa damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Lakini ukimwambia Jehova, uliniumba kwa sura na mfano wako, na umesema natakiwa niishi miaka 120, bado sijafikisha. Kuanzia leo Bwana, niondolee kutubu ndani ya tumbo langu, kwa maana nataka Mungu baada ya kupona niwe tumikia kanisa. Zaidi ya yote Bwana, nataka niwasimamie watoto wangu wasome wote wafaulu. Nataka niwaone wajukuu zangu niwalee. Nataka Mungu nihakikishe kabisa kwamba mimi ninasimama katika familia yangu, kwa maana wana migogoro, usinichukue mimi niendelee kuwapatanisha na kuwaweka pamoja. Lazima Mungu atakusikia. Unasema Mungu niponye Bwana, mwaka wa 3 Wapi? Upone uende wapi? Mwanga wa tatu uende wapi? Ndio tumwambia Mungu kubwa. Baba, yatosha. Nataka sasa nikailime ardhi uliyoiumba. Nataka nikailime ardhi uliyoiumba Bwana, nile mazao ya kutoka chini. Kwa Mungu, wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu. Umesema asiyefanya kazi na asile. Kwa nini mimi nile chakula cha kuletewa na watu wengine? Nataka nikalime mimi mwenyewe. Ondoa ugonjwa ndani yangu, lazima Bwana atakuachilia. Haleluya. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Angalia mustakabali wa mtu ambaye ni mbunifu. Hapo mahala unataka tutamaliza hapa, tutamaliza. Kama neema kubwa sana. Mustakabali wa mtu ambaye ni mbunifu, maana yake kwamba jambo lake linaanzia moyoni mwake, sio kusikiliza wengine wanasema nini. Anasikia kila ambacho Mungu anasema naye. Namba mbili, kuanza kwa kutamka kwa mamlaka kabla ya kutenda. Ndio maana Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Sio naomba iwe nuru, na iwe nuru, ikawa. Namba tatu, tangalia pale Mungu anasema imeandikwa. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Angalia hapo kwenye Mwanzo 1:24. Jua chanzo cha baraka. Mungu alisema nchi izae. Kwa hiyo alitamka moja kwa moja nchi. Wewe unapotaka pesa, unataka upate pesa kupitia kwenye kitu gani? Akasema ona matokeo ya unachotaka kukifanya kabla ya kukifanya. Mungu akaona, akasema kwamba nataka Mungu hii nchi izae. Unapokwenda kuanzisha jambo wewe lolote lile, ona kwanza matokeo ya kile unachokwenda kukipata. Maana mimi hata leo ukiniuliza Nyakia wewe nani? Nakuuliza katika nyanja gani? Na katika unabii nitakwambia mimi ni nabii ambaye hajawahi kutokea duniani. Ni wa kipekee. Ukiniuliza kwa nini, nakwambia nina uwezo wa kumfanyia mtu vipimo, nina uwezo wa kumfanyia mtu operation, na uwezo wa kuona mambo yako yote mazuri na mabaya, na na uwezo wa kujua mara ya mwisho umezini lini. Nataka nisimamishe hapa mmoja mmoja. Jana si mlikuwa mnaona hapa jana? Kwani uongo? Kila mmoja sali. Nimeona mtu aliyefanya kitendo 1996 na ngapi? 96 na akakubali. Nini unachotaka kitokee katika maisha yako kitakwenda kutokea kwa jina la Yesu.
I
Naona pesa zinakuja kwako. Naona unajenga nyumba, naona ndoa yako inapona.
Yes.
Naona unaanzisha biashara, naona unapata mtaji. Pokea hiyo neema kwa jina.
I receive.
Ona mafanikio, ushindi juu ya kitu unachokwenda kukifanya. Ona vitu vinavyokwenda kutokea. Ona matokeo mbalimbali kabla ya kuanza kufanya jambo. Kuanza kuona unachokifanya kimetendeka kabla ya kutendeka kuna kusaidia wewe kuwa na imani kubwa. Leo toka jana Mungu akaniambia nataka kesho asubuhi, kwa sababu leo unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, watu watakaokuja mbele yako, paka mafuta kwenye mikono yako, halafu kila atakayekuwa anagusa mikono yako asubuhi, mchana na jioni atapata ushindi zaidi ya mara tatu katika maisha yake. Haleluya, haleluya. Najua mikono Yesu, nakushukuru Kwa maana nguvu ni zako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa maana nabii anavyopita, Roho wa Mungu anashuka juu yako. Naomba mkae, naomba mkae. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa maana Roho wa Mungu anatembea, anakuja kwako. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa mamlaka ya Mungu wa Ibrahimu, ya Mungu wa Isaka, ya Mungu wa Yakobo inashuka ndani yangu, inashuka kwenye maisha yangu, inashuka kwenye ukoo wangu. Kuanzia leo, yaliyokuwa yameshindikana, yaliyokuwa yananiumiza, yaliyokuwa yanatoa machozi, kuanzia leo, Bwana Yesu, yameondoka, hayatakuwepo tena. Kuanzia sasa, baraka za asubuhi zitakuwa juu yako, baraka za mchana zitakuwa juu yako, baraka za jioni zitakuwa juu yako, baraka za Jumatatu zitakuwa juu yako. Naomba mikono yako. Baraka za Jumatatu zitakuwa juu yako, baraka za usiku zitakuwa juu yako, baraka za mchana zitakuwa juu yako. Bwana Yesu, yeyote aliye humu ndani aliyelogwa, kuanzia sasa anafunguliwa, kuanzia sasa anafunguliwa, kuanzia sasa wananena kwa lugha, wananena kwa lugha, wananena kwa lugha. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, shuka Jumatatu, shuka Jumanne, shuka Jumatano, shuka Alhamisi, shuka Ijumaa, shuka Jumamosi, shuka Jumapili. Wanene kwa lugha wakiwa wamekaa, wanene kwa lugha, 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 wanene kwa lugha. Naona mnapokea baraka, mnapokea baraka, mnapokea baraka, mnapokea baraka, mnapokea baraka. Achilia mdomo wako, achilia mdomo wako, usiulazimishe. Achilia tu mdomo, achilia huo mdomo. Kuna nguvu inashuka, kuna nguvu inashuka, kuna nguvu inashuka. Usijizuie, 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 usijizuie. Achilia kinywa, achilia kinywa, achilia kinywa. Kuna nguvu inashuka, watu wanazidi kunena kwa lugha, wanazidi kunena kwa lugha. Hivyo ndivyo unapokea, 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 unapokea sahihi, unapokea. Oh, ukumbi unabadilika, ukumbi unabadilika, ukumbi unabadilika. Wananena kwa lugha, wananena kwa lugha, wananena kwa lugha. Naona malaika wanashuka, malaika wanashuka, malaika wanashuka. Haya, anashuka roho, anashuka roho, anashuka roho, anashuka roho yule mwenye kutenda, yule roho mwenye kuondoa magonjwa anashuka, roho mwenye kuondoa magonjwa anashuka, roho wa moto, roho wa moto, roho wa moto. Anaweka moto sasa kwenye viti, roho wa moto anaweka moto kwenye viti, anaweka moto kwenye viti. Leo Bwana wakiwa wamekaa, wakiwa unajidhihirisha, unajidhihirisha Roho Mtakatifu, unajidhihirisha, unajidhihirisha wakiwa wamekaa. Haya, huo ni moto wa mfalme Elisha, ni moto wa nabii Elisha sasa, moto wa nabii Elisha, moto wa nabii Elisha. Haya, ponda viti, ponda viti, ponda viti, ponda viti, ponda viti, nabii Elisha, nabii Elisha huyo ni nabii Elisha. Mamlaka ya nabii Elisha sasa inashuka juu ya viti, mamlaka ya nabii Elisha inashuka juu ya viti, mamlaka ya nabii Elisha, mamlaka ya nabii Elisha, mamlaka ya nabii Elisha, mamlaka ya nabii Elisha inashuka juu ya viti, inashuka juu ya viti. Kuna mamlaka juu, kuna mamlaka inashuka. Haya, pokea roho, pokea roho, pokea roho, pokea roho, pokea roho ishuke, pokea roho zaidi, pokea roho, pokea roho, pokea roho.
Ukiwa juu ya kiti chako, hakuna ibada ya mazoea, hakuna ibada ya mazoea, hakuna ibada ya mazoea, hakuna ibada ya mazoea, hakuna ibada ya mazoea. Pokea ukiwa umekaa, pokea ukiwa umekaa, pokea ukiwa umekaa, pokea, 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 pokea. Pokea sahihi. Pokea. Wewe waliorogwa, inuka kwenye viti. Mliorogwa sasa hivi, mnainuka kwenye viti. Wale mliorogwa, mnaondoka kwenye viti. Wale mliorogwa, mnatoka kwenye viti. Wale mliorogwa, mnatoka kwenye viti. Haya. Achilia hiyo neema. Achilia hiyo neema. Achilia huyo mtu. Achilia huyo mtu. Achilia huyo mtu. Achilia huyo mtu. Huyo ni Mungu wa pekee. Huyo ni Mungu asiyekuwa na mazoea. Huyo ni Mungu asiyekuwa na mazoea. Huyo ni Mungu asiyekuwa na mazoea. Wote mliorogwa.
Watu